Wewe hakuna popote pa kwenda, na hapa nimekufuata wewe tena, haswa nimekukuta. Kwanza shuka hapo, naona kama vile unanizidi urefu.
Umetumwa? Yaani wewe ndio unizuie mimi kutoka.
Hey, bibi wao usiyekana kaba wewe, wewe naongea na wewe.
Ehe. Kilichokuleta nini tena?
Hey.
Kuja umenikurupukia.
Aha, bora hata ningekukurupukia, lakini hapa nimekuja hapa leo kinachimbika.
Dada, ungekuja polepole.
Tena mpaka nimekufuata.
kichimbe Tukione kichimbe.
Tena mpaka nimekufuata hapa, naona limenifika hapa. Yaani limenibana haswa. Wewe ni kutembea na bwanangu mimi?
Bwana gani?
Haumjui eh?
Simjui, ningekuwa namjua nisingekataa, umenielewa?
Aha. Haumjui? Haumjui wewe? Hivi wewe kwanza unajikuta nani kwenye huu mtaa? Unajikuta nani?
Najikuta piskali, kwani wewe unioni?
Sikiliza, kwangu ndo umegusa pabaya.
Sikia, Sikia. Labda umlizishi. Ungekuwa unamlizisha asingenifuata. Umenisikia?
Hey. Eti simlizishi.
Tena ungekuja polepole. Ungekuja polepole.
Ehe, nije polepole na kuja kwa diwani? Hapo kuja polepole hiyo nakuja kwa diwani au kwa rais? Sikiliza wewe.
Hata kama Yani hapa ni kwangu, kwa hiyo ungekuja polepole na ungekuja kwa ustaarabu. Basi sikia. Haya, aliyekuambia kwamba
ni wewe shoga yako Feti. Afu wewe unanichukuliaje wewe? Bwanangu mimi, afu wewe unajifanya kama kimbelembele eh? Eti mimi ndo navutia. Huu mtaa uliowazoea. Umewazoea wao, lakini mimi umegusa pabaya. Sasa sikiliza. Nitakacho kufanya wewe, nitakacho kufanya hutowahi kufikiria.
Hey! Dunia shuko ni bebe. Huyo bwana humlizishi, ndio maana kanifata. Ungekuwa unamlizisha asingenifuata, umenisikia?
Kakufata, We.
Tena fanya yani fanya upesi utoe makongole yako yapeleke ulikotokea.
Tena usiseme kwenye Kia wewe. Aha, bibi wewe, sikia.
Kuja kuniharibia siku asubuhi asubuhi.
Mpaka nakufuata wewe limeniuma na limenifika hapa. Yaani hapa. Yaani kiufupi na hasira na wewe. Na leo hapa kinachimbika.
Una hasira mimi. Ehe, dunia shuko ni bebe. Una hasira na mimi. Huyo bwana wako kama ulikuwa mlizishi ndio maana kanifuata. Ungekuwa unamlizisha asingenifuata, umenisikia?
We. Tena usisemee kwenye swala la kumridhisha. Simridhishi ili kalio lako. Kalio lako.
Kanipenda mwenyewe. Hey, dada ili hapa kwani unaona lionaje? Hey, mtoto nimeumbwa nimeumbika. Upo. Kanipenda mwenyewe. Fanya uondoke.
Unajikuta sana eh?
Sasa sikiliza. Mwenye chombo. Nimekuzidisha hapa kishundu unakionaje?
Hello,
Eh, dunia shuko ni bebe. Aya, aliyekuambia kwamba natoka na bwana wako nani?
Huyo shoga yako Feti.
Na kama ninatoka naye nahisi umlizishi. Ungekuwa unamlizisha asingenifuata, umenielewa?
Kitu nitakachokufanyia wewe, hautowahi kusahau maisha yako yote nakwambia. Eti akuridhishi ili lako.
Mwenyewe nyumbani kwetu nimetoka nimeaga, huwezi kunishtua kwa lolote. Na huyo ndugu yako, yani leo namfuata na hisi anijui vizuri. Anijui. Ngoja nifunge naenda kwa saizi.
Hakuna cha samani hapa. Yaani nimekuja kudai langu ya kikoba unajifungia ndani. Jioni natimba na wewe hapa. Hivi unanichukuliaje labda? Nakuja kudai langu ya kikoba unakimbilia ndani, unajifungia ndani. Hey, labda sio mimi Fetilisha. Siwezi kuvunga, nikuogope kama nani? Subiri, siwezi kumaliza salio langu hivi hivi. Na kutimbia hapo jioni, nataka nikute hela yangu. Utatimba hapa Uswazi. Hey. Ah, niletee nyau nyau hapa. Kudadeki. Wengine sijui apoje. Kwa linakimbilia ndani. Hela hataki kulipa.
Shoga yangu, shoga yangu.
Huyo.
Unumu huyo. Aya, kilichokutoa asubuhi asubuhi msobe msobe hapa hujapiga hata mswaki kwenda kwa Epi.
Mimi huyu nimefika kwa Epi.
Unajizima data. Na Yesu unajua vizuri. Umeenda kwa Epi umemwambia, "Oh, anatoka na bwana wako." Nikuja kujaziwa nzi asubuhi asubuhi hapa naenda kwenye mambo yangu. Aya, wewe asubuhi asubuhi hata hujapiga mswaki mdogo wangu unaondoka tu.
Mungu yamenikuta mimi. Jamani, nimebeba daftari langu asubuhi nimeenda kudai la vikoba. Kwa Epi nimefika saa ngapi?
Ndo niambie umefika saa ngapi? Maana kaja hapa asubuhi asubuhi ndugu yangu nimejazwa majirani, oh, natoka na bwana za watu mimi saizi naanza kuangaliwa na naitwa majina mabaya mie. Tena huna. Ah ah.
Mimi wapi nimeona naye saa ngapi shogangu?
Ah, umetoka hapa asubuhi asubuhi hata hujanao uso. Umeenda kumwambia kwamba epi mimi natoka na bwana wake. Uliniona wewe, uliniona.
Mdomo koma. Nimekoma mimi. Umbea huu. Udugu wangu mimi nikakuseme. Hata kama mimi nikikukuta huko nje unafanya mambo ya ajabu, mimi nikakutangaze shogangu.
Tuseme hujamwambia. Ah, yeye kaambiwa na nani kwamba mimi natoka na bwana wake?
Unamjua yule dada alivyo na komwe lake jinsi alivyomumbea. Mimi nimeenda kumwambia saa ngapi?
Na anavyoongea yule dada, yani nimejikaza mwenzio kumchamba. Yani nimejikaza hatua ya mwisho. Yani nimejikaza. Anachamba. Hey, basi sikia. Kama hajaambiwa na mtu nitamtafuta aliyemwambia. Maana yule bwana mimi siwezi kumwacha.
Shogangu nao achage kubeba bwana za watu.
Kama ana maokoto aachweje? Lazima nipite naye. Siwezi kumwacha. Aya, ila vikoba ameshatoa.
Nimepata hela kidogo tu namsubiri. Tena huyu epi huyu subiri zamu yake ifike. Atanijua na yeye.
Ameshatoa hela ya kikoba au ndo kuja kujazia watu asubuhi asubuhi nje hata hajatoa hela ya kikoba. Hata kitabu alikuachia wewe. Maana ungeniachia mimi ningekuwa nalia. Maana na kimoyo cha hapa ndugu yangu ningekuwa nalia mimi. Bwana hata unaweza kudai. Mimi nimeenda kwa Mwajuma kumfuata kijola changu kile nilichonunua 17,000. Nimeenda hapo sijamkuta. Jioni lazima nikuke naye. Maana siwezi, yani kijola saizi wiki nzima. Unakuta hata kifuliwi na ninavyokipenda mwenzio.
Nguo zako unajua kwenda kudai kwa watu. Mbona unavaa nguo za kuazima na tuseme?
Kawaida. Hapa uswazi kwa nini kushindwa kushia nguo?
Ah, ndio mwe mnakaa kwa kutulia.
Ana uke kwa kutulia huo mdomo wako. Mimi na siwe ndio umemwambia, maki kaniambia mwenyewe kwa mdomo wake kwamba nimemuuliza. Aya, aliyekuambia kwamba mimi natoka na bwana kaniambia Feti.
Jamani, mimi ndo nimekuwa mumbea humu ndani siku hizi. Shoga yangu tutanitimbia tu sijali.
Hakuna shilingi ngapi hapo? Maki mwenyewe hapa sijanywa hata chai.
We, hela za watu upeleke wapi? Hey, kama umetoka kudanga huko na hata 2000 hujaleta hapa.
Sijaenda nilikuwa nimeenda pale kwa Mwajuma. Si unakumbuka kile kijola alichochukua kuja kuniazima. Hajakirudisha. Nimeenda sijamkuta. Nataka jioni nikienda hapo, akia Mungu nitabeba chochote nitakachokukuta.
Kudai vijola unaweza. Wewe mbona unavaa nguo za kuazima?
Kawaida. Uswazi hapa.
Ah, tunakula nini?
Mimi ndo nakuuliza ungekopa hapo buku mimi nikienda kule.
Ela vikoba hapa haitoki shoga yangu. Tena ngoja niongee na
Wewe. Amka bwana.
Vipi?
Nipe changu mimi niondoke.
Chako nini nayo?
Ah. We kaka wewe. Hem, niachie mimi niende zangu nyumbani kwanza ushanichosha.
Chako nini? Show yenyewe ilikuwa mbovu, umechoka.
Ah, nilivyohangaika hivyo jasho limenitoka mie hapo mtaani.
Alafu nataka
Sasa. Yaani hapa mimi nimejihangaisha kote mdada wote najiachia viuno hadi juu ya kenchi mwenzio unaniweka mie.
Show yenyewe ilikuwa mbovu, sikia.
Babu kiaje mimi nipe langu niende baba.
Sasa hivi hapa sina maokoto, sikia. Kama vipi takutumia kwenye simu.
Una uhakika?
Uhakika.
Na Yesu unanijua vizuri. Nitakuletea Kigoma hapa kwako nikuaibishe.
Takutumia usijali. Usiwaze.
Hey, ah, mimi mwenyewe wa moto.
Usiwaze.
Ah, hauna hata buku mimi nikanywe chai, maana umenichosha.
Sina hela, shughuli ilikuwa mbovu sana. Si yani simu ni box.
Unavyofanya sio sasa na wewe.
Nguo zangu.
Ah, na wewe udugu. Kamba hii ilikuwa imelegea, nilikuwa tu nakuanulia nguo, si unajua zisije zikaanguka.
Eh, zirudishe haraka na uchanganye kote zako urudishe ulikozitoa. Lydia. Hey, kimeumana.
Wewe, niambie basi, kuna nini tena?
Lakini zitaanguka.
Muone. Una hata haya. Alo, ndugu yangu kakosa madanga mpaka kaja kuiba nguo za watu.
Eh, ndugu yangu nyama wangu bado upo. Usije ukawa umeenda.
Alo. Hey. Kuna watu wana mioyo wewe. Kashindwa kukaa kwa kutulia kwake kaja kuiba nguo za watu.
Nimemaliza hapo kuzianika tu ndugu yangu, kumbe kaniona.
Mungu saidia, kama kaniambia toka nje uone.
Ah, yale ukali.
Yule dada ana kilanga eh.
Ndugu yangu mimi nisimuone. Sinaga aka. Ningekuwa na ugali
Nitamtangaza. Hey, mbona Buza nzima itamtambua?
Wacha ninavyokujua unaga aka kadogo ndugu yangu.
Ah.
Mimi kuna mambo namalizia, si unajua tena.
Shogangu au nizitoe?